Hata mume wako akwambia hebu kaa basi kwenye mapaja yangu hapa. Anambia we ya wapi hiyo? Nikae kwenye mapaja yako. Kaa basi baby. Nikae mimi. Umekaa tu pale mnaangalia TV hutaki. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vipo vinachochea haya mambo. Bwana apewe sifa sana. Lakini pia kutumia nafasi vizuri unaoipata. Bwana apewe sifa sana. Mke mume anahitaji nafasi. Mke anahitaji nafasi. Wakati mwingine kwa sababu nazungumza na wamama. Bwana apewe sifa sana. Wakati mwingine mume anarudi nyumbani mapema, wakati mwingine anahitaji nafasi ya kwako, wakati mwingine anasema tutoke. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Mtu anazungumza bana, tutoke tuende zetu sehemu hata tukanywe soda. Wewe umemwita rafiki yako, mama fulani, tuambatane na shemeji yako tunatoka kidogo. Kumbe alitaka ufaraga na wewe. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Amekuja pale nyumbani umemwona amerudi mchana anataka ufaraga na wewe, tayari umeshampigia simu best wako. Rafiki yangu njoo na shemeji yako yuko hapa nyumbani tupige pige story. Kumbe baba hata umetaka amerudi ili awe na ufaraga na wewe, kutumia nafasi hiyo ya mchana. Wewe na umeita pale timu za watu, anasema ai mwanamke huyu. Yaani mimi nimerudi ndo nipumzike na mke wangu. Tunataka tuwe wawili hapa. Na mvua yenyewe hii imenyesha haya, nimeamua kutoka huko nimekuja na kabaridi yaka. Wewe na umeita tena mtu mwingine, hebu njoo na shemeji yako yuko hapa. Tuya discuss yale mambo yetu. Haya mwanaume anasema huyu mtu vipi huyu? Huyu mtu vipi huyu? Nimekuja nimeshaonyesha kabisa kwamba kuna kitu kinataka kifanyike hapa. Mbona ananiharibia? Watu wapati faraga kwa kutumia nafasi ambazo zinapatikana. Haleluya. Haleluya. Wewe jiulize tu mwenyewe, kuna siku moja baba yako amerudi wa familia. Amerudi mchana, kumbe anataka hayo mambo. Lakini wewe mara mwisho ushawahi kufanya naye lini? Watu wanafanya usiku. Kwa nini nafasi hazipatikani? Ukija mchana kashaita timu ya watu. Ukija mchana, njoo nishuke na shemeji yako yuko hapa. Tena siwezi kuja, yani anaita hapo. Kumbe huyu baba kaja, huwezi kujiongeza kwa nini kaja? Bwana apewe sifa sana. Kuitumia nafasi vizuri. Wamama, tuna mambo mazuri na ni mengi. Tunakoendelea huku ili darasa ni tamu kuzidi maelezo. Mimi furaha yangu tupone kimwili, kiroho, ndoa zetu zipone, tuenjoy maisha, ndio tuliopewa. Kama Mungu ameruhusu tuzaane, ameruhusu mambo haya tufundishane, tuelezane. Kanisa. Bwana pesa sana. Haleluya. Tuelezane. Bwana pesa sana. Sasa usitoke huko ukasema hivi, leo nimefundishwa na mchungaji, tena ngoja nikatafute na chachandu, ukatafute picha za ngono. Kuna watu wanaangalia picha za ngono ili wavute nini? Yaani eti hisia zipande. Yaani kahisia kakija, unajua tukiangalia mume wangu ndio hisia inakuja tufanye. Ni madhabahu za giza, mnaingiza roho chafu. Na unaangalia imefikia mahali wanaombwa waingiliwe kinyume na maumbile na waume zao. Au mwanamke anakuwa na hiyo roho anataka kaingiliwe nyuma. Kwa nini aliangalia hizi picha? Sisi Yesu anatupa uwezo. Yaani huwezi kuitafuta hisia.